Mwambie jirani yako, nitapata faida leo. Ni lazima nitoke na faida kwa sababu ya utu wa Kristo Yesu. Haleluya. Basi andiko letu la msingi ni moja tu na hatutakaa sana hapo, tutakuwa na muda mrefu wa maombi. Haleluya. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakati tunaenda kusoma hilo neno na kwenda kuomba, usisahau msingi wa Sunday School. Roho alivyomuongoza mwalimu Sunday School kwa habari ya Roho Mtakatifu alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka haya ni majira ya Kwaresma na hatukai na huzuni isiyokuwa na matunda, kwa sababu kazi ya msalaba ilishakwisha. Kwetu sisi ni kutafuta maarifa yanayotupa faida kupitia kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza 15, nitaanza mstari wa 47 mpaka 52, lakini ukienda nyumbani kasome ile yote utapata faida kubwa. Neno la Mungu linasema, mtu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi na mtu wa pili alitoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi na mtu wa pili alitoka mbinguni. Manake mtu wa kwanza na mtu wa mwisho ndio ukamilifu wa maisha yetu hapa duniani. Haleluya. Anaitwa Adamu wa kwanza na Yesu anaitwa Adamu wa pili au Adamu wa mwisho. Haleluya. Ina maana Mungu katika ratiba yake ya uumbaji na mpango mzima alianza na mtu akamaliza na mtu. Haleluya. Alianza na mtu akamaliza na mtu na hajabadilisha jina. Alianza na Adamu wa kwanza amemaliza na Adamu wa mwisho. Sisi tuko katikati, kazi imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaposema Adamu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi, tukisoma kule Mwanzo, Mungu alifinyanga mavumbi ya nchi akapulizia, akawa mwanadamu, akawa nafsi hai, akamwita Adamu. Tuko pamoja? Sasa hivi katika Kwaresma tunamtafakari huyu Adamu wa mwisho ambaye yeye hajatoka kwenye mavumbi bali katoka mbinguni. Hapo katikati tumemaliza kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Adamu wa kwanza ameshaonekana, Adamu wa mwisho ameshaonekana. Hakuna beyond that. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko wapi? Je, ni mavumbi 100 kwa 100 au ni wa mbinguni 100 kwa 100 au niko hapa katikati au sijajielewa mpaka mchana wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa yupi? Msikimbilie kwa urahisi, tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea, si ndio? Mstari wa 49. Kama vile tulivyochukua mfano wa mtu yule wa ardhini, ndivyo tutakavyochukua mfano wa yule mtu wa mbinguni. Aha, tumeelewa sasa kwamba sisi kimsingi tunampenda sana huyu Adamu wa mbinguni, lakini kuna vitu tulichukua kwa huyu Adamu wa wapi? Wa mavumbini. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa, kwa sababu tulizaliwa kwa Adamu wa mavumbini. Biblia inasema kwa sababu kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani. Ndio maana tunahitaji toba, ndio maana tunahitaji kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kule tu kwamba sisi asili yetu ni yule Adamu wa mavumbini, tayari tumehesabiwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba Adamu wa kwanza ndio generation zimeanza, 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 kwa sababu dhambi ilipita kwa Adamu wa kwanza, sisi wote tumetenda dhambi. Haleluya. Lakini libarikiwe jina la Bwana kwa sababu ukombozi umepita kwa huyu Adamu wa mwisho. Kwa hiyo na sisi tunahesabiwa nini? Ukombozi na haki. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unamuelewa. Haleluya. Kwa hiyo mimi ni offspring, mimi ni hybrid ya Adamu wa mavumbi na Adamu wa mbinguni, alafu niko hapa katikati nimejazwa nguvu. Haleluya. Mambo ya mavumbi ya kufa kufa ninaweza kuyakataa na mambo ya mbinguni ninaweza kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa maneno mengine nasema kwamba kwa kweli nimepokea nguvu kwa sababu kwenye mavumbi humo nilitoka, lakini niko more than mavumbi. Na kwa Yesu Kristo nimepokea vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Leo ni siku ya kazi. Jiambie mwenyewe leo ni siku ya kazi.
Ninaenda kufanya kazi, kwa sababu kwa asili yangu nimetoka mavumbini, lakini kwa haki nimehesabiwa kama Adamu wa mwisho, na ninaenda kupractice ile nguvu ndani yangu. Ndio maana somo la mwalimu wa Sunday School lishike sana. Haleluya. Kwa sababu nguvu ya hapa haitegemei ugali uliokula jana, si ndio? Itategemea na nini? Ehe. Bwana Yesu asifiwe.